Of the suit ambazo zipo kwenye kabati yangu. Kwa hiyo leo nimeangalia tu nikasema this is it. Na kwa sababu inaendana na nguo aliyovaa mama na mama.
Na nguo aliyovaa mama.
Yes.
Na wewe Aika?
Same story. Huwa mi nafanyaga shopping lakini sio mtu wa kuvaa sana, sio mambo ya styling, fashion, sio mambo yangu. Kwa hiyo nilivyoona event inaendana na hivi vitu, I was like, fine, let's go for it. Yeah.
Nye ni wasanii ambao mnafuatiliwa sana.
Yeah.
Ukiachana na muziki, pia kwenye maisha yenu ya kawaida mnafuatiliwa sana.
Yeah.
Yes.
Actually kwa maisha ambayo mnaishi, sisi wengine vijana tunajifunza sana kutoka kwenu.
I think
Tunataka tufahamu pia kwa sababu mmetoka, mmesoma pamoja, mmekuja kwenye maisha ya muziki, mmefanya pamoja, na sasa hivi mna familia mnaiendesha pamoja.
yes.
Nataka nielewe kwanza kutoka kwako Nahreel kwenye hili.
Yes. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumeweza kuwa pamoja kwa muda mrefu mpaka leo hii tuna watoto wawili, tuna biashara, tunafanya mambo yetu, tunafanya tunachokipenda, tunafanya bado mziki. Kwa hiyo ni jambo la tunashukuru kwa kweli.
Sawa, kuna moja ya vitu ambavyo sisi tunataka tujue kutoka kwenu. Unajua mna invest sana hapa Tanzania, mna invest. Moja ya kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua tu ni ule mjengo wenu wa hisia. Kwa sababu hivi huyu ni Aika na Nahreel ndo anamiliki mjengo kama huu au kuna support ya wazazi? Huenda leo mkatusanua kuhusiana na ule mjengo ndugu yangu.
Upi sasa?
Ile nyumba yenu mnayomiliki.
Hii ya kwanza.
Of course ile inaeleweka, ni kitu ambacho tumekivuna, tukakijenga na nadhani wananchi wengi wanajua.
Ya kwanza.
They know, yani tunashukuru tumebarikiwa kuwa na mjengo kama ule na tunaombea tupate mijengo kama ile mbeleni mingi zaidi ya ile. Yes.
Umekuwa producer lakini pia umekuwa ni msanii ambao unafanya vizuri na mkeo Aika.
Yes.
Watu wanajiuliza mnawezaje ku maintain hivyo vitu vyote kwa wakati mmoja? Pia mnamiliki timu ya basketball. Yaani ni vitu ambavyo watu wanajiuliza hao watu wamejipangiliaje hivi vitu?
Nadhani kila kitu tunakiweka kwa muda. Mimi nilikuwa mcheza basket zamani lakini sikupataga muda wa kucheza. Kwa hiyo leo hii nimepata time, tumeweza kujiingiza kwenye basket na ninacheza bado kwenye ligi na mama na mama na support. Kwa hiyo kila kitu tunakiwekea tu muda, hatuwezi kuifanya vyote kwa mpigo. Tulianza one thing at a time.
Okay.
Yes.
Sawa, mlishawahi kufanya ngoma moja ambayo naweza nikasema ilivunja record na Diamond Platnumz. Nadhani mwenyewe Aika unaijua ni ngoma yenu kubwa sana ambayo Tanzania na Afrika kwa ujumla ilikuwa inaimbwa kila kona. Ni ngoma ambayo watu wanaitarajia kuiona ngoma nyingine kama ile. Kwanza nataka nisikilize kwako comment ya Aika and then nirudi kwa Nahreel.
Nyimbo zipo ndani, lakini sisi kwenye mziki hatunaga haraka. Pale tutakapokuwa tuna, mziki wetu sisi tunapenda uende na feeling, vibe, mood. So pale tutakapopenda kutoa tena kitu kingine tutatoa.
Yes.
Yeah. Na of course Diamond alikuwa ni mchango mkubwa kwenye nyimbo na ilisaidia nyimbo kufika pale, so it's
Kwa kipindi kile ilikuwa ni rahisi kufanya na Diamond?
hata kwa sasa hivi.
Hata sasa hivi yes. Diamond ni mtu wetu.
Diamond ni mtu wa karibu, lakini pia ukiwa na nyimbo nzuri he's in na ana support sana, so
Yes.
Sawa, mimi swali langu ni hapo hapo kuhusiana na Diamond Platnumz. Tumeona nyinyi mmeweza kutoka chini mpaka sasa hivi mko hapo. Nataka nifahamu pia kwenye kile ambacho Diamond alikionyesha pale viwanja vya Posta kuhusiana na mtu ambaye alitoka naye chini na akaweza kumtambulisha pale, watu wakajiuliza, da, mbona kama anamwiga Nahreel hivi, lakini nyinyi mkiwa kama watu ambao mna mfano mzuri. Nataka nifahamu kutoka kwako Aika kidogo and then nirudi kwa Nahreel kwa kitendo ambacho Diamond aliamua kumleta mtu ambaye alianza naye chini na akaweza kumheshimisha pale jukwaani. Wewe ulikipokeaje?
Swali gumu jamani.
kuona, lakini kumheshimu mtu ambaye umetoka naye mbali ni kitu cha umungu sana and it's very important.
Sara, kizuri.
Yes.
Kwa kama ameweza kufanya chochote alichofanya kuonyesha watu kwamba nimetoka na huyu mtu mbali, kukumbuka, it's a good thing na ataendelea kubarikiwa because watu wengi huwa tunasahau tulipotoka.
True.
Yeah.
Nahreel, ukiwa mwanaume, kwa kitendo ambacho mtoto wa kiume mwenzio Nasibu na brother yako na mnafanya mengi, wewe ulikuwa na comment gani kwenye hili?
Yes. Mimi naona amefanya jambo zuri na ni wakati. Unajua unaweza ukajiuliza kila kitu kina wakati wake. Mimi nasemaga hivyo. Unaweza ukajiuliza kwa nini amefanya sasa hivi, lakini ni wakati tu sahihi imetokea.
For sure.
Na imetokea.
Na imetokea.
Kwa hiyo mimi sikuona kuna ubaya wowote. It's a good thing kwa sababu ni mtu wake alianza naye maisha. Yeah, it's a good thing.
Sawa.
Hata mimi siwezi nikasahau nilipotoka. I'm always proud.
Ndio maana uko naye hapa.
Yes. Yeah.
Sure, mmekuwa sio watu wa skendo sana, sio watu wa makiki kwenye mitandao, sio watu wa kuzungumzwa sana na watu kwenye mabaya zaidi. Mmekuwa watu wa kufanya tu mambo ya maendeleo. Niwape hongera kwenye hilo.
Thank you. Nashukuru sana.
Sawa, mziki wetu sasa hivi umekuwa sana na real. Tunaona watu wanaenda kufanya awards zinakuja hapa nyumbani. Rayvanny ameleta award nyingi sana, Harmonize, Diamond Platnumz. Lakini watu wanajiuliza kwa nini mziki umekuwa na vita kubwa sana, hususan watu kwa watu au wasanii kwa wasanii kumekuwa na vita. Tunaona sasa hivi Harmonize anamtupia maneno Diamond Platnumz, anamtupia maneno Zuchu. Watu wanajiuliza why, kwa nini tunashindwa kumake mziki uweze kufanya vizuri kama Nigeria? Unahisi wapi tunakosea?
Mimi naweza kajibu tu kama ni mimi naichukulia kama ushindani tu. Ni part ya mziki wetu, kwa hivyo sidhani kama wanafanya kwa nia mbaya. Ushindani, mziki ndio ulivyo. Ni kitu tunafanya kwa nia nzuri, lakini lazima tushindane. Everybody anataka kukaa kwenye chat na nini. Kwa hiyo I think it's a ndo industry sometime inataka hayo mambo. It's not a bad thing yani. Yeah.
Unahisi Nahreel nyinyi mnashindwa kufanya hivi?
Sisi approach yetu iko tofauti. Sisi tunaheshimu mziki, tunataka mziki uende mbele, uanze kwanza, mambo mengine yafuate.
Yapate.
Yes.
Sure. Mimi nashukuru sana kwa time yenu bwana.
Thank you.
Naona ameshachoka hapa.
Thank you sana.
Bongo Trendy TV.